Mengine kama wanavyosema tumechoka kulialia kwako, ni posti vitu vingine, wangesemaje?
Yaani juzi tu umetoka kumzika alafu sasa hivi unaposti
Leo naposti vitu vingine, kaka hili na roho mbaya, si ndio eh? Lakini namposti wakati wote nikijua hawa ni familia yangu.
Wanasema wewe kila saa sasa.
Nikijua hawa ni familia yangu, tunalia pamoja. Hata wiki haijapita, can you imagine binadamu walivyokuwa watu wa ajabu. Mimi mtu niliyelala naye, nikapika naye, nikaishi naye, hata wiki haijapita nimeposti tu klipu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanakulaumu umeposti sana. Leo anaenda kumlaumu Diamond, anaendelea na mambo yake, hadili na Dida. Sasa hao ni watu naona unapata picha yao jinsi ilivyo. Hawana jema, hawana jema. Ni kuwashukuru. Mimi nadhani kila kitu kinafanyika kwa mipaka na ustahiki. Mimi ninavyostahiki kulia sio sawa na wewe, na ukilia sawa na mimi nitakushangaa. Wallahi tena nitakushangaa. Yaani kuna kilio ni lazima mimi nilie kilio tofauti na wewe, na wewe una kilio chako kama mtangazaji na ulivyomjua Dida kwenye tasnia ya utangazaji. Lakini kuna shabiki naye ana kilio chake, lakini kuna mwanae ana kilio chake, kuna kaka yake ana kilio chake. Tena nimekumbuka hapo kwenye kaka, ili nisingelisema lingeniumiza sana. Nilisema nitalisema nikipata nguvu na nafasi. Mimi nilibahatika, alinitambulisha familia yake yote marehemu. Kwa nichukue nafasi hii kusema kaka ninayemtambua wa familia ile ni kaka mkubwa, kaka yetu mkubwa anaitwa Huseni, ambaye ni mtoto wa kwanza kwa mimi alivyoniambia marehemu na kwa tulivyoishi. Na kaka wa pili ana kaka yake anaitwa Dula, mdogo wake Abdallah ni wa pili. Wa pili ni yeye Dida, wa mwisho ni Dula kakao mwingine. Kwa hiyo wale wako watatu, kaka wawili Hussein na Dula, na wa mwisho ni yeye. Nimeshangazwa juzi, kuna mtu kwenye mitandao anaandikwa ni kaka. Na nyie waandishi wa habari nawaomba watu mnaowahoji, mnachoandika mnakielewa, mnakijua. Nyie ndo mnasababisha haya matatizo na kuwa publish ya watu wa kipumbavu pumbavu. Kwa sababu nyie yule ni mtu wenu wa thamani sana Dida. Sio kila mtu tu anapokuja kusema kitu nyie mnakitangaza hicho kitu. Mtu ameamua, ujue kuna watu wengi wanatumwa, wengine siku hizi watu wanapewa pesa kuharibu tu majina na image za watu. Sasa hujui ametumwa na nani, hujui yule ni nini kilichomfanya aje kuongea yale maneno. Lakini kwa sababu ni mtu wenu wa karibu, na waomba watangazaji, fuatilieni taarifa za msingi kama za kifamilia. Mimi ungeniuliza swali la sasa hivi hapa, nini kimemfanya marehemu aondoke, aliumwa nini, ilikuwaje ugonjwa wake, ningekwambia sijui chochote. Na ningekwambia hata nikijua siwezi kuzungumzia kwa sababu sipo katika nafasi ya familia au daktari wa kuzungumza maradhi au chochote kilichotokea cha kumuondoa mwenzangu. Unanielewa sijui? Kwa hiyo yule mimi niseme, na mimi kama mtu ambaye nimekaa karibu na Dida kwa muda mrefu, simjui. Simjui, sijawahi kumuona hata kwa kutambulishwa au ni jirani. Sijawahi kumuona. Hata kuambiwa mjomba au sijui huyu jirani baba fulani, sijawahi kumuona. Nimetambulishwa majirani wengi, kaka wengi, wajomba, marafiki. Yule kwenye maisha yetu sijawahi kuona sura yake. Ndio kwa mara ya kwanza naona sura yake pale.
Pole sana.
Shukrani, shukrani sana.
Siku kama tatu hivi nadhani tu zimepita tokea tumpoteze dada yetu Dida Shaibu. Kila mtu ameguswa kwa namna yake ambavyo ameguswa, lakini wanasema msiba mkubwa ni msiba wa nyumbani kwako. Ni msiba ukitokea nyumbani kwako kuna namna ambavyo unakugusa tofauti na mtu mwingine tu wa pembeni. Dida alikuwa ni kama mwanafamilia mwenzako, mtu ambaye mmeshare naye maisha mengi sana. Taarifa ya kifo chake kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye hakuwa labda na maradhi kwa muda mrefu, hakuwa na shida ambayo yote ya kiafya kwa muda mrefu. Ni kifo ambacho kimeshtua watu wengi sana. Mshtuko wa kifo hicho kwa upande wako, zile taarifa jinsi ulivyozipata ilikuwaje? Lakini kwanza pia ulizipataje?
Mimi nakumbuka hiyo siku nilikuwa nimeenda kushoot, nilikuwa na shoot. Nilikuwa na nyimbo nimetoa, nilikuwa na shoot, nimemaliza kushoot. Unajua nyimbo zetu hizi tunafanyaga, una shoot, unatoa nyimbo afu unafanya challenge. Kuna kitu inaitwa challenge. Kwa hiyo kuna dada wa watu nilimuomba, amekuja pale location, tumeshoot challenge, tumemaliza. Sasa mimi nikawa niko katika harakati za kuiposti. Ishaeditiwa tayari na iposti. Sasa nimeiposti tu ile inakwenda.
Moja tu
Yaani ile inakwenda tu.
Kuna simu inaita. Sasa nikajua hii simu itakuwa mashabiki zangu, watu wangu wa karibu, wengine wameona post wamesema challenge nzuri au vipi. Kupokea ile simu ananiambia pole na msiba. Nikamwambia msiba gani? Akaniambia msiba wa Dida. Nikakata simu. Nilivyokata simu nikaona hii itakuwa simjui kwa namba ngeni. Nikaendelea na vitu vyangu vya kuposti. Kidogo tena akapiga. Alivyopiga akaniambia mimi ni media sijui na nini. Alivyoniambia ni media, nikasema hebu ngoja ni kwanza huku nakuposti niache. Kwanza nikastop ile clip niliyokuwa naiposti, nikaistop. Nilivyoistop sekunde kama 5 au 10 hivi, simu zikawa nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Cha kwanza nikampigia mamangu. Nikampigia mamangu nikamwambia, mama, mbona watu wanapiga simu, wengine wana comment hivi, mimi sielewi nini? Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko hapa nyumbani. Akaniambia ngoja ndugu zako wanakuja hapo. Akaagiza ndugu zangu. Sasa wale ndugu zangu wakati wanakuja mimi sikujua walifika saa ngapi, kwa sababu baada ya pale niliprove, kwa sababu Wasafi niliingia nikakuta taarifa. Kwa baada ya pale sikujua kinachoendelea, nilikuja kushtuka ndugu zangu walifika, niko hospitali. Na kweli ni taarifa ya kweli. Basi vitu vingine vikaendelea.
Pole sana.
Shukrani. Shukrani. Na mimi kazi yangu ni mziki, nitajitahidi niwasilishe ule ujumbe wangu kwa njia yangu hiyo ya mziki, watu wajue mema ya Dida, na nitayapigia kelele mpaka nakufa. Nitayaongea mema ya Dida na sitoyasahau maisha yangu yote mpaka nakufa, kwamba Dida alikuwa anafanya haya mazuri, alikuwa anasaidia wajane na walemavu. Hayo ni mambo ambayo alikuwa anayafanya nao wanajua, ila hawataki kuyapazia sauti. Sasa mimi siwezi kukaa kimya kama wao. Sasa wao wanatengeneza kitu kipya ionekane kwamba mimi namtengenezea mwenzangu nafasi ya kutumia msiba wake. Ndio wanachonitengenezea mimi.
Yeah, watu ndio wanachokitengeneza ni
Na wao ndio wanachokitengeneza, kwa sababu wao wana nafasi ya kuwaambia watu ukweli. Sababu mimi sasa nitafute kiki ya nini? Alishanipa kiki yeye mwenyewe. Natafuta ya nini? Wewe unayenijua Mr. Nana umenijua kupitia Dida. Na yeye ndo alikuja in front mbele yenu akawaambia huyu nampenda, ni mwanaume wangu. Hakujali hali yangu, hakujali sijui mimi sijulikani, umasikini, sijui, alinichukua kama nilivyo. Akanibeba mbele yenu akasema huyu ni mwanaume wangu. Na akaongea kwenye vipindi vyake kadha wa kadha, nampenda na nitakuwa naye, nitakuwa naye na ni mwanaume wangu, nimejitoa kuwaletea ni huyu. Sasa kuna kiki nyingine kama hiyo zaidi ya hiyo? Eh? Yaani kama kuna watu wa Dida pale walikuwa hawajanijua na kunisikia, leo nawatafuta watu wa nani? Maana aliyekufa ni Dida, aliyenitangaza mimi ni mume wake ni Dida. Kwa kama nilikuwa nataka kiki, wale niliotangazwa ni mume hawakuwepo. Hawa ambao wamekuja akiwa amekufa ni wakina nani? Eh? Niwatafutie kiki hawa ya nini? Mimi najua naongea na familia yangu, naeleza familia yangu mazuri ya mwenzangu aliyoyatenda ambao familia yangu haijui. Unanielewa sijui? Kuna vitu vingi kafanya ambavyo nyie hamvijui na mimi lazima niviseme. Sasa ukinijaji nimevisema kwa namna gani? Nimevisema kwa namna nzuri ambayo wewe itakufikia. Nimekupa package yako. Sababu wewe ni mtu wa Instagram, wewe ni mtu wa media. Siwezi kwenda msikitini nikaeleza clip ya msikitini pale. Mtaipiga kwenye miziki yenu? Eh? Nichukue clip ya msikitini pale naeleza mazuri ya Dida. Ikiletwa kwenye TV zenu hizo mnazoongea mambo yenu hayo, mtapiga hiyo clip? Mambo yenu si mnaongea mziki? Si mnaongea mambo ya watu wa Instagram na radio? Nimeangalia nyie mnaongelea Instagram na radio, nimefanya mambo yanayohusiana na radio na Instagram. Lakini ndani yake nimeelezea mazuri ya Dida. Wewe kama mtangazaji, kwa nini usiangalie kile nilichozungumza ndani? Ukakieleza kwa watu, ukachambua ile nyimbo. Kwamba bwana Dida alikuwa anatoa misaada kwa walemavu. Alikuwa anasaidia wajane. Jamani, tumuombeeni dua. Na sisi tunaoishi tuliobaki, na sisi kwa nafasi zetu kama watangazaji, tusaidie wajane na walemavu kama Dida alivyokuwa anafanya. Mr. Nana ametuambia, na alikuwa ni mtu wake wa karibu. Wewe kwa nini unatumia muda wako kuwaambia watu nimevaa suti kwenda kumuimbia mwenzangu aliondoka, kuliko kutumia huo muda kuongea yale mazuri ambayo mimi nimeongea? Una dhamira gani?
Mr. Nana, tumeongea sana mengi ndugu yangu. Vipi hali ya Samira?
Samira ni mtoto wetu na ni masuala ya kifamilia. Sasa ukitaka sasa kuzungumzia Vitu kama hivyo, hali ya mtoto, utamsaidiaje, utafanyaje? Sasa hayo ndo mambo ambayo sio mazuri, sio mazuri. Samira kafiwa na Dida, lakini hajafiwa na watu wanaompenda na familia yote. Hapana, hapana. Nimekwambia Dida alikuwa na kaka yake mkubwa, alikuwa na kaka yake mwingine. Wote mashallah wanaume. Kaoseni na mdogo wetu mwingine Dula. Wote wanaume. Lakini sio hao tu, Dida ana familia jamani, kama nyie mlivyokuwa na familia, ana wajomba, shangazi, wakina nani, wakina nani. Kwa kumfanya huyu mtoto aone kama kafiwa na dunia nzima imeondoka, hana msaada tena, sio kitu kizuri. Au kumjadili na kila mtu kujifanya na mabavu ya kumuongelea mtoto kwamba sasa nitamsaidia, au mimi nianze kusema hapa sasa Samira nitakuwa naye sana karibu, nitakuwa nahakikisha hiki, nitakuwa nafanya hivi kwa ajili ya mamake, nitakuwa hapana. Mimi nitafanya kwa nafasi yangu, familia itafanya kwa nafasi yake, na kila mtu mwenye majukumu ya yule mtoto atafanya kwa nafasi yake, Mwenyezi Mungu amwezeshe. Na ambaye hatafanya, wale ambao Mwenyezi Mungu amewatia nguvu na moyo watafanya. Lakini kikubwa, hawa ni binadamu tunawazungumzia, na sisi ni binadamu. Mtoto hawezi kutegemea kwa wanadamu. Sisi kuna watu wamezaliwa wazazi wao wamefariki wote. Hata Mtume alikuwa yatima, alifiwa na mama na baba, alilelewa akakua na mpaka akawa mtume wa Mungu. Sasa yule mtoto amefiwa, lakini wa kumtegemea ni Mungu, sio wanadamu. Sababu hata wanadamu wengine waliobaki nao wanakufa, lakini pia wao wana familia zao. Mjomba mkubwa naye ana watoto wake, nani naye ana watoto wake. Yule mtoto anatakiwa mtegemee Mungu. Yule mtoto anatakiwa tumuombee Mungu, sio nani wa kumtegemea au Mr. Nana amefanya nini, hapana. Au sijui Oseni amefanya nini, au sijui fulani amefanya nini, hapana. Yule mtoto atakuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na sisi tunaomhusu ambao tumebahatika kuwa na nasaba naye kama familia, tuko naye bega kwa bega. Amepotelewa na mtu mmoja, lakini amebaki na watu wengi sana waliokuwa nyuma yake.